Kwa mara nyingine ningependa kukukaribisha katika fundisho letu ambalo niliahidi kwamba nitalifundisha, ambalo linahusu wimbo upendwao sana na watu wengi, ambao pia mara nyingi unaimbwa pia katika mazishi. Jana tuliangalia wimbo mwingine unaopendelewa sana kuimbwa katika mazishi ambao unasema tarumbete ya mwana itakapolia mara. Kuna wimbo mwingine ambao nao pia wengi wanapenda kuimba na ni wimbo ambao umeimbwa katika vikundi mbalimbali zaidi ya mara milioni 10. Wimbo huu umetafsiriwa pia kwa lugha mbalimbali. Umetafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Na wimbo huu ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Newton. Alikuwa anaitwa Newton ambaye alizaliwa mwaka wa 1725 na akafa mwaka wa 1807. Huyu John Newton, nataka nieleze tu kwa kifupi kisa chake, ni ya kwamba huyu John Newton baba yake alikuwa anatembea na meli, na kwa hivyo kijana huyu John Newton na yeye pia akajiunga na kazi ya safari za meli ambayo ilikuwa na kusudi la kuwateka watu, kuwachukua watu Afrika na kwenda kuwauza. Mwaka wa 1745 ndio aliweza kuingia katika kazi hiyo ya kutembea na meli. Lakini mwaka wa 1748 meli hiyo ikakumbwa na dhoruba. Meli ikakumbwa na dhoruba. Kukawa na mawimbi makali na dhoruba kali, karibu meli ianguke. Na alipoangalia jinsi meli inapeperushwa ama inavyorushwa na mawimbi, akaona hako katika hatari ya kufa. Na hata kama alikuwa hamwamini Mungu, moyoni mwake akawa na jambo la kukumbuka kuomba Mungu ambaye hakumwamini. Akaomba Mungu ili aweze kumwokoa, na kwa kweli Mungu akaweza kumwokoa. Na hata ingawa aliokolewa, hakuamini Mungu huyo. Alikaa zaidi ama takriban miaka 6 ndio akaja kukumbuka mambo ya Mungu. Baada ya miaka 6, hebu angalia, aliokolewa. Badala ya kuamini Mungu saa hiyo hiyo aliokolewa, hakupata fundisho kwa kuona kile Mungu amemfanyia, hakuona. Kwa sababu gani? Alikuwa kipofu. Alikuja baadaye akatunga wimbo unaosema ya kwamba alikuwa kipofu lakini sasa anaona. Sasa habari za huyu John Newton inasema ya kwamba baada ya kuokolewa na kukaa miaka 6 bila hata ya kujitoa kumtii ama kumfuata Mungu, mwaka wa 1764 akatamani kuwa mhubiri wa kanisa la Kianglikana. Akatamani kuwa mhubiri wa kanisa la Kianglikana. Basi baada ya kuamini ndio sasa akawa atatunga wimbo kufuatana na lile tukio lilitokea baharini. Na wimbo huo ndio ule ambao unaimbwa Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Wimbo huo umetafsiriwa na makabila mbalimbali, lakini kwa leo nataka niimbe wimbo huo namna ulivyotafsiriwa kwa lugha ya Kikuyu. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndaũrĩ mũtũmũmwa ngĩhingũka maitho. Wimbo unasema wakati nilikuwa kipofu nikafunguliwa macho.
Wakati ambapo alikuwa haamini Mungu alikuwa kipofu. Wasiomwamini Mungu wanafananishwa na vipofu kwa sababu hawajitambui wao ni nani na wahaoni yale Mungu anawatendea, maana wao ni vipofu. Alikuwa kipofu lakini alikuja akafunguka macho. Fungu la pili wimbo unasema, ne otoge wanyonerie wetigira ngawi okenina goya ngoro rĩrĩa ndetĩkĩrie mogwatĩ-inĩ maingĩ mũno ona moma gerio no ũtugi ũcio wiki nĩũkanginya waku. Mwathani nĩ anjĩrĩre irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Nĩ ũtugi watokinya nĩtũgakenaga tũkĩgoca Gatũrũme miaka ngiri ngiri. John Newton baada ya kuamini, ikishapita takribani miaka 6, alipoanza kusoma Biblia akagundua ya kwamba Mungu alimwokoa kwa sababu ya kitu kimoja kiitwacho rehema, rehema ambayo inaitwa grace. Akajua ya kwamba ni neema ya Mungu ilimuokoa, ni neema ya Mungu ilimuokoa, si kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao, maana yeye alikuwa anasafiri na meli mpaka sehemu za West Africa, anawakamata Waafrika, anawapeleka Ulaya. Alikuwa ni mmoja wa hao walioenda kukamata Waafrika eneo ama sehemu ya West Africa, wanawakamata Waafrika wanaenda kuwauza kule Ulaya. Alipookolewa na akakaa miaka 6 bila kugundua upendo wa Mungu, akaanza kujifunza Biblia na ndio akakumbuka ya kwamba kumbe Mungu aliniokoa kwa sababu ya huruma zake, kwa sababu ya rehema zake, si kwa sababu ya uzuri aliyoutenda. Kama Mungu angekuwa ni wa kulipiza kisasi, angemuua John Newton kwa sababu alishiriki kazi mbaya ya kukamata watu kama wafungwa na kwenda kuwauza bila hiari yao. Sasa tunaambiwa ya kwamba lakini ilipofikia mwaka wa 1787 John Newton akaghairi ama akanjuta kwa sababu ya kazi mbaya aliyoifanya ya kuwateka Waafrika akiwa na wengine na kwenda kuwauza katika nchi za Europa. Alijuta sana, lakini tunaambiwa ya kwamba historia inasema ya kwamba baada ya yeye kuamini na kutambua ya kwamba ni neema ya Mungu ilimuokoa, ambayo ndiyo ningependa hata wewe na mimi tuelewe sasa hivi ya kwamba tunaishi kwa sababu ya neema, si kwa sababu ya uzuri. Kama ingelikuwa ni uzuri, Newton angeuliwa na Mungu wakati meli ilisukasukwa na mawimbi ya bahari. Lakini neema za Mungu ni nyingi, na ukweli ni ya kwamba huruma za Mungu ni nyingi kuliko dhambi zetu. Basi tunaambiwa ya kwamba John Newton baada ya kuamini na kukubali kuwa kasisi wa kanisa la Kianglikana, ilipofika mwaka wa 1764 akateuliwa kuwa kasisi wa kanisa la Kianglikana, akachaguliwa kuwa kasisi wa kanisa la Kianglikana. Alafu ilipofika mwaka wa 1787 John Newton akaandika jarida la kuelezea Waingereza ama watu wa Europe jinsi ilivyo vibaya kuwakamata watu bila hiari yao na kwenda kuwauza. Alafu akashirikiana na mtu ambaye alikuwa anaitwa William Wilberforce. Wakashirikiana na wakaendeleza kampeni ya kusema ya kwamba haifai kuwauza watu ama haifai kuwakamata watu na kuwauza kama mateka. Baadaye Uingereza ama nchi ya Europa ikatoa sheria ya kwamba basi mambo ya kuwauza watu tena yameisha. Lakini tunaambiwa ya kwamba kabla ya kufa kwake mwaka wa 1807, mwaka ambao alikufa akiwa katika kitanda karibu ya kufa, alishangilia kusikia habari njema ya kwamba kazi ya kuuza watumwa imesitishwa ama imekomeshwa. Alifurahia sana kusikia ujumbe huo. Lakini sasa mambo haya yananifunza nini? Yanakufunza nini? Ni kweli Mungu tunayemwamini, Biblia inasema ya kwamba ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 8, nikinukuu kwa kifupi, inasema ya kwamba kwa maana Mungu ni upendo. Alafu tukienda katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia 3 fungu la 22, nikinukuu kwa kifupi, inasema ya kwamba ni kwa huruma zake Bwana kwamba hatuangamii. Kama isingekuwa ni huruma ya Mungu kuwa ni mwingi wa rehema kama Biblia isemavyo, yule John Newton pamoja na wengine waliokuwa katika meli ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kuwachukua Waafrika wa mateka wangeangamia kama si huruma zake. Kwa hivyo ni huruma za Mungu kwamba leo unaishi. Ni huruma za Mungu kwamba leo mimi ninaishi. Mimi siishi kwa sababu mimi ni mchungaji, ile ninaishi kwa rehema za Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ni huruma za Mungu kwamba wewe unaishi. Haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, huruma za Mungu ni nyingi sana. Je, kwani umekuwa mwenye dhambi ama umeshiriki katika kazi ya kuwateka watu na kuwauza kama John Newton? La, hujafanya hivyo. Lakini unaweza kuwa umefanya dhambi zingine ambazo ni sawa na hizo, kwa maana katika Biblia inaonyesha ya kwamba uvunjaji wa sheria ndiyo dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema ya kwamba dhambi ni uvunjaji wa sheria. Inaweza kuwa umeiba, umeua, umezini, wewe ni mwenye dhambi sawa na John Newton. Lakini kwa nini unaishi? Kwa nini ninaishi? Ni kwa sababu ya rehema za Mungu. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 inasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hivyo kunahitajika pia imani. Hata kama rehema za Mungu ni nyingi kwetu, tunapaswa kumwamini. La sivyo, kuna wakati huruma za Mungu zitafikia kikomo. Huruma za Mungu zinaweza fikia kikomo kama wakati wa Nuhu. Tazama, Nuhu alihubiri kwa muda wa miaka 120. Watu wakahubiriwa, wakasikia maneno muda wa miaka 120, lakini hawakuamini. Wakasikia lakini hawakuamini. Na hatimaye baadaye, kama wahenga wasemavyo, kilicho na mwanzo kina mwisho. Kuna mwanzo wa huruma na kuna mwisho wa huruma. Ya kwamba wakati wa Nuhu alipoanza kuhubiri mwezi wa kwanza ama siku ya kwanza, huruma za Mungu zilitawala. Mungu akaendelea kuvumilia hadi muda wa miaka 120 ikaisha. Kwa hivyo huruma zake zikakoma. Tusiruhusu huruma za Mungu zikakoma. Tazama hata Yuda aliachilia huruma ya Mungu ikakoma kwake. Yesu alikaa na Yuda akijua kwamba ni msaliti, lakini alionyesha upendo mwingi kwake. Yesu hakuangamiza Yuda. Hata siku ile aliambia wanafunzi wake ya kwamba kuna mmoja wenu atanisaliti. Na Yuda akajulikana saa hiyo ya kwamba ni msaliti. Yesu hakumuua. Alimwachilia tu yeye mwenyewe ajiamulie. Lakini hatimaye Yuda hakujali rehema za Mungu. Na ndio Biblia inasema tusipojali rehema za Mungu hatutaokolewa. Kwa hivyo kinachohitajika kwako na kwangu ni kuamini ya kwamba Mungu ni upendo na kuamini ya kwamba Mungu anasamehe, alafu kisha tufanye kama Yohana asemavyo, waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 inasema tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutuondolea na udhalimu wote. Alafu kienda katika Kutoka 34 fungu la 6 inasema ya kwamba Bwana Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mwingi wa rehema na kweli. John Newton na wenzake waliokuwa kwenye meli, Mungu huruma zake zilikuwa nyingi kwao. Mungu anatujali hata ingawa tuwakosaji, lakini kumbuka kilicho na mwanzo kina mwisho. Na angalia, jambo la muhimu kujua ni ya kwamba tunatembea na kifo. Huwezi jua ni lini kifo kitakuja, siwezi jua ni lini kifo kitakuja. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba leo ndio siku ya wokovu. Leo ndio siku ya wokovu. Nisiachilie siku ya leo bila kuokolewa. Hata kama huruma za Mungu ndio zinatuokoa na ndio zinatuhifadhi, tujue ya kwamba kuna siku moja itafikia, iwe kama wakati wa Noa, huruma sifikie kikomo, ama wakati wa Sodoma na Gomora. Lutu alihubiria watu wa Sodoma na Gomora, akawahubiria sijui ni muda gani, lakini huruma za Mungu zilifikia kikomo. Moto ukashuka kutoka mbinguni, moto wa kiberiti, moto wa kiberiti ukashuka kutoka mbinguni ukaangamiza watu wa Sodoma na Gomora. Je, tuachilie huruma za Mungu zifikie mwisho? La. Leo ndio siku ya wokovu. Leo ndio siku ambayo Mungu anasema ya kwamba jiangalieni mioyo yenu, msiye mkalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Hebu nijiangalie, hebu jiangalie, kuna kosa lolote umefanya? Ikiwa Mungu alimsamehe yule John Newton, hata we na mimi tunaweza samehewa. Ikiwa Mungu alimsamehe Daudi na kumwokoa muuaji na muasherati, hata we na mimi tunaweza kuokolewa. Ikiwa Mungu alimwokoa Samson kahaba na muuaji, hata we na mimi tunaweza kuokolewa. Lakini ni kipi kinahitajika? Ni kuamini, kuungama na kutubu kikweli kabla hatujachelewa. Mwandishi mwingine alisema ya kwamba Yuda aliachilia muda wake ukapita. Na ndiyo sababu wakati baada ya kumsaliti Yesu, alipoona Yesu amekamatwa, akakimbia akilia akisema nimechelewa, nimechelewa, nimechelewa. Mara tatu akasema nimechelewa, nimechelewa. Usiache ukachelewa na saa ya kuokolewa. Nisiache nikachelewa. Saa hii ndio unaweza kukubalika. Maadamu unapojiona uko hai, ni kumaanisha ya kwamba bado rehema za Mungu zingali kwako. Tusiachilie tukaja kufa katika dhambi, maana tukifa katika dhambi basi tutakuwa tumekoma kuokolewa. Tukifa katika dhambi tutakuwa sasa hatuna nafasi tena ya kutubu. Lakini leo maadamu tuko hai, we nami tunaweza tubu na kuokolewa. Ni kwa huruma za Mungu ndio tunaweza okolewa. Kwa hivyo John Newton akasema ya kwamba amazing grace that saved me. Amazing grace, yani neema ya ajabu iliyoniokoa. Mimi nilikuwa mbaya lakini nimeokolewa. Nilikuwa nimepotea, sasa nimerudi. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hebu Mungu akufungue macho uweze kuona uzuri wake, uweze kutambua kwamba Mungu anakupenda, niweze kutambua kwamba Mungu ananipenda, na wakati huo ambapo niko hai nichukue hatua ya haraka ya kumwendea Mungu nikimuungamia dhambi zangu na makosa yangu, kwa sababu ni rehema za Mungu tunaishi. Amazing grace that saved me. Ni neema za Mungu zimekuokoa, ni neema za Mungu zimeniokoa, ni neema za Mungu zimenihifadhi. Bwana akubariki na endelee kukutendea mema. Ninapomalizia, nataka nikuambie ya kwamba bado nimefundisha mambo mengi kama vile makosa 4 ya wanaume, makosa 3 ya mwanamke, na ninapanga kufundisha makosa 104 ya waume na wake. Lakini pia niliwahi pia kufundisha mambo 10 ambayo mume na mke wangepaswa kufuata ili wakae kwa amani nyumbani. Ukijataka nenda kwa YouTube yangu, tazama kwenye YouTube mahali utaona pameandikwa Pastor Mutuma Senior, utaweza kupata mafundisho yangu. Pia ningeomba usubscribe ili kwamba ninapofundisha fundisho kama hili na lingine liwe linaingia kwenye simu yako direct. Na kusihi kwa jina la Yesu usubscribe ili upate mafundisho. Roho yangu, upendo wangu ni upate ujumbe ambao utakuandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu na ujumbe ambao utakusaidia kuwa na amani nyumbani. Basi kuanzia kesho nitaendelea na lile fundisho la makosa ya waume na wake. Nikimaliza wiki ndio nitakuja tena nilete wimbo mwingine wenye mafundisho. Asante kwa kunisikia.
Mungu na kunitazama, Mungu akubariki na akutendee mema.